Kona KWISA, brother, nakuaje?
Poa, mambo fresh kabisa.
Kama kawa.
Yeah, leo sio tu kuhusu ICU, ni kuhusiana na content za DSTV mpya ambazo tumeshazishuhudia baadhi ya hizo content kuzinduliwa. Yeah, ni mambo makubwa tu ambayo DSTV wanaendelea kuyafanya. Yes.
Wakati tuko mbele pale ulisema kwamba miongoni mwa changamoto kwenye kazi yenu ya umbea wasanii inakuwa ngumu sana kuelewa, mpaka imefikia hatua mnakuwa karibu na wanasheria lakini pia na polisi. Ugumu huu unafikiri sana sana unaletwa na nini kwa mastaa?
Unaletwa na unajua tunazungumzia maisha ya watu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaona labda oh, umenidhalilisha, mwingine akaona oh, labda umeanika mambo yangu kwa namna ambayo labda haijanipendeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haileti shida per se, lakini ni miongoni mwa changamoto. Umeona, kwa sababu sisi tupo hapa sio tu kwa ajili ya kuburudisha, lakini pia kwa ajili ya kuwashainisha mastaa. Yes, sasa wao sometimes unakuta unakutana na mastaa ambao wao wanachukulia sisi ICU kama ni maadui. Umeona, na tofauti na jinsi ambavyo sisi tumejicommit kwenye kazi yetu.
Kipindi cha umbea haujaanza leo, ni muda mrefu. Nafikiri tunajua tukimwona KWISA tunaona umbea, ndo sekta yake.
Kweli.
Ndo sekta yake. So unafikiri mpaka leo mastaa imekuwa ngumu kuwaelewa kwa sababu ndio kazi ambayo pengine unafanya kwa muda mrefu?
Hasa kwa sababu labda pengine na kujaga kwa namna tofauti tofauti. Before ilikuwa ni kwenye kipindi kingine, sasa hivi ipo kwenye kipindi kingine kikubwa zaidi. Mastaa ni watu ambao, yani miongoni mwa mastaa ambao wanaelewa ni wachache sana. Yani hata kwa list unaweza ukawa list, lakini kwa sababu kila siku mastaa wapya wanazaliwa na ndo wao ambao tunaendelea kuwafuatilia, kwa hiyo inakuwa sio kitu cha kuzoea. Unajua, ukizungumzia issue ya umbea ni unamzungumzia maisha ya mtu au habari za mtu ambazo yeye hataki zitoke, kwamba hataki ajulikane amefulia, hataki ajulikane kwamba ile gari sio ya kwake, hataki ajulikane kwamba nyumba sio ya kwake, hataki ajulikane labda hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hauwezi ukazoea hali hiyo. Wewe hapo mtu sasa hivi akisema kwamba azungumzie kitu labda cha umbea kuhusiana na maisha unayoishi, utapenda? Hauwezi kupenda. So ni hivyo, sio jambo la kuzoeleka.
Imekupa ugumu kujichanganya sana, labda pengine unahisi una maadui wengi?
Yeah, no, sihisi kwamba nina maadui. Maadui sina. Kama wapo siwafahamu. Kujichanganya nadra sana mimi kunikuta hata out kwenye maklabu au wapi, yani ni nadra. Sio tu kwa sababu ya ICU, lakini sio kwa sababu ya nature ya kazi yangu, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe jinsi nilivyo, lakini kazi yangu pia inachangia kidogo. Yani najikuta tu kwamba ni mtu ambaye bora nusu shari kuliko shari kamili.
Umegusia pia kufuatilia mastaa maisha yao, kununua magari, kununua nyumba, kujenga nyumba.
Yes.
Story moja ya story kubwa ni kuhusu Aristote, mjengo wake ambao alishare, lakini pia mlifanya ile story kuonekana kama vile mjengo sio wake. Kuna watu pengine historia wengine ambao nilikuwa napitia comment za watu nikasema nitakuuliza.
Wewe ulielewa hivyo. Umeona kazi. Wewe umeelewaje?
Hii story ya Aristote na mjengo wake kiujumla ikoje kwa ambao pia hawajaelewa na nyinyi ambao mmeandaa hii content?
Yes. Sisi okay. Kiujumla ni kwamba bado ipo katika sintofahamu. Sio, umeelewa? Kwa sababu Aristote ni mtu ambaye tumeshamzoea kwamba alivyonunua gari yake aina ya Harrier alituonesha madocument, umeona, akaenda kwenye mitandao, ma Instagram, mawapi. Yani kwa kifupi ni kwamba tulielewa kwamba hii gari ni ya kwake. Lakini kwenye swala la nyumba ndio ni haki yake kuto kutoa documents au kuzitoa. Sisi tuliomba tu kama wambea, kama madaktari wa ICU tuliomba, na kwa sababu hatujazipata basi haki lil haki, inawezekana ni ya kwake, nyumba inawezekana pia sio ya kwake, lakini tunachokifahamu ni kwamba tulifika mpaka nyumbani nje getini na hakutukaribisha ndani.
Hamkualikwa.
No, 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 swala sio kualikwa, yule ni ndugu yetu. Unajua jinsi tunavyofahamu sisi Aristote au tunavyoishi naye na wewe unavyoishi naye unavyofahamu tofauti. Yule ni ndugu yetu, ni ndugu yake Juma. Kama sio Juma basi ni ndugu yangu mimi, tena we go way back mimi na Aristote. Kama sio mimi basi ni ndugu yake Maimartha. Tulienda mida ya mapema, ilikuwa saa 1 sijui saa 1 saa 12, saa 1 kasoro. Labda huenda ilikuwa sababu ni mida ya dina na hatukuhesabiwa kwenye chakula, lakini tulifika nje hakutufungulia, lakini simu tulivyompigia alipokea vizuri, yani kwa bashasha. Lakini baadaye tulivyomwambia bwana, na sisi tupo nje ya ikulu ndogo, maana yeye nyumba yake anaita ikulu ndogo. Umeona, sisi tupo nje ya ikulu ndogo.
Kaangusha vitisho, matusi na nini. Lazima mtu mwingine ujiulize mara mbili mbili. Huyu huyu Aristotle anayejinadi kwenye mitandao. Huyu huyu tena kama anasema ICU sisi tumemnafikia, sijui tumeenda ofisini kwake tumesema kafulia sijui nini, si ndo angetukaribisha ndani? Jamani, si mmesema nimefulia? Karibuni. Muangalie jinsi ambavyo nimefulia. Kwa sababu hajatokea basi tumewaachia waambia wenzetu. Wao wenyewe pia wanajiuliza maswali mengi.
Kuhusu historia ya kufulia, yule ndugu yako ukimwangalia mwaka mmoja nyuma na sasa, unamwonaje hiyo kwamba
Nani Aristotle? Hajafulia, si anauza viwanja? Hajafulia, hajafulia. Issue ni ile nyumba tu kwamba bado tupo katika, yeye mwenyewe ndo atatudhihirishia kama ni ya kwake sio ya kwake. Maana watu wamehoji na watu wametuambia bwana nendeni, tunawaagiza muende kazini ICU, tunawaamini, tuleteni majibu yanayoeleweka. Kwa hiyo wao tunaamini tumeshawaridhisha shwari shwari, tunaamini tumeshawaridhisha kwenye hilo. Kwa hiyo swala la kufulia sijui kuto kufulia, mimi huko siwezi kuzungumzia kwa sababu nakumbuka Aristotle hivyo hivyo alizungumzia masuala ya Wema kufulia akaja kwa shida, ikamletea shida. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia swala la mtu kufulia kwa sababu nje ya hapo kufulia ni sehemu tu ya maisha. Leo unacho kesho hauna. Hivyo.
kuhusu Wema kuchukua gari mpya,
Hongera zake nyingi sana. Hongera zake nyingi. Kilichonifurahisha tu ni kwamba Wema kachukua gari mpya kama wiki iliyopita, siku hii ya leo tunaona naye Hamisa katambulisha gari ya Velar Range. Sasa ukisema wanashindana utasikia hatushindani, ICU mnatugombanisha. Haya sasa hebu niambie, kwa nini asisubiri hata mwezi basi? Tulizoea Wema.
labda zimeingia pamoja KWISA.
Inawezekana, lakini pia nachokipenda kuliko vyote ni namna ambavyo our beauty queens, our malkia wetu ambao wanatambulisha uzuri wa Tanzania, namna ambavyo wanaanza kujirudi kwa ukubwa. Mimi mwenyewe napenda unavyoenda sehemu unaambiwa hapa amekuja Wema, amekuja Hamisa, basi na hata mausafiri yaliyopaki nje yanaendana na status zao. Very beautiful. Magari ambayo wanayo yanaendana na uzuri wao na gharama ambayo wamenunua. Yes.
Kwa hiyo tunaona kabisa kidogo dada zetu hawa kuna maendeleo yapo, si ndio bwana?
Maendeleo yapo, haijalishi wanapataje.
Okay.
Na watu hata wasitaki kujaji magari yanakujaje. Wao wajue tu wameshapata magari. Yes.
Nataka tupige umbea kwa sababu pia ndio kama nilivyokuambia ni zoni yako. Watu wanamshambulia sana Lulu kwamba wanasema ameenda kidogo kugusa mwili wake, surgery.
Surgery.
Unachukuliaje, take yako ikoje katika hili?
My take ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu watoto wa kiume kawaida ni kwamba we normally love, yani tunapenda kuona mwanamke wako awe just mzuri, sexy, akuvutie. Umeona? Mimi hata siwalaumu hawa kina dada ambao wanaenda kuchonga chonga shape zao, sio kujipendezesha sio nini. Siwalaumu. Kwa sababu haya, una mwanamke ana kitambi kakiachia inakuwaje? Hem niambie. Hem tuongee tu ule ukweli. Ule ukweli. Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Lakini una mwanamke ameenda, alikuwa na kitambi, anafanya jitihada kutengeneza flat tummy ili akivaa swimming costume ni unaona sasa, kweli bibi wangu huyo hapo. Hivyo. Yaani Lulu, sijui Hamisa, sijui Aunty Ezekiel, mara sijui Wema, sijui nani, wote pongezi kwao. Na hata wale ambao unakuta safu wengi wanaoongea vibaya, wanaochamba mitandaoni, unakuta wao wenyewe wanatamani, ila hiyo vile vitu vina cost nani brother. Yaani vina cost. Ile unaacha kazi, unafanya kazi. Zari huyu hapo kutwa anapunguza miguu, mara akapunguza nini, watu wataki kuonekana, watu wanataka kuonekana mabinti. Kila kutwa. Hivyo.
Kwa hiyo sio swala la kuwalaumu, ni kujiweka sawa.
Sio swala kwa laumu, waache tu waendelee kunanili kutengeneza mashepu, waongeze makalio, waache. Kawaida sana.
Wengi sana wametoa maoni yao kuhusu Diva na mumewe, kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Diva amezungumza sana, ameandika sana ambayo alikuwa anapitia, lakini pia jinsi ambavyo amejitoa kwa mumewe, lakini mwisho wa siku tunaona kumeingia jini mkatakamba. Take yako katika ndoa ya Diva?
Wameachana? Mimi siamini kwamba wameachana. Yani sijui kwa nini. Kwanza Diva ni rafiki yangu, Zoka ni block. Diva na ni block, Ige na ni block. Kwa hiyo hilo sio swala. Siamini. Mimi naona fusho tu. Yes, siamini. Diva ni lazima atengeneze relevance. Kama kweli kaachika, I'm really sorry for her kwa sababu of course hakuna mwanamke ambaye anapenda kupitia situation hiyo.
Lakini siamini. Mimi mtanisamehe. I'm sorry. Yani najaribu kutu, yani I'm just mimi niko tofauti na watu wengine.
So inawezekana pengine umetengeneza
Haiwezekani mtu umeachana naye unamposti kwenye mitandao unamtagi. Yani haiwezekani unaangusha chambo.
ili aone,
Sasa aone vipi? Ataoneshwa tu, ataone kwa Instagram kuna kuoneshwa, kuna kwamba eti ili aone. Instagram ni kwamba utamanchiwa, utatumiwa. Hata kama huko Instagram umejiblock, umejiweka private, umejipoteza, watu watakutumia hata kwenye WhatsApp, watakutumia hata kwenye Threads. Umeelewa? Yani sioni mantiki ya kwamba mimi na wewe tumegombana, wewe ni mshikaji wangu, tumegombana, alafu kuna kuchamba tena bado tena nakutagi. Yaani wewe ati fulani wewe, sio kweli. MD, yani mimi mtakuja kunikumbuka baadaye.
bado moyo wako ni utakuwa wa mwisho.
Hivyo tu. Na hata Juma pia nilimwambia Juma utakuja kunikumbuka. Na Juma baadaye akaja akanielewa. Akasema ila kweli kamanda, yani inakuwaje watu wameachana afu wanamtagi? Sijui lakini
Wewe utakuwa wa mwisho kuliamini hilo.
mimi nitakuwa mwisho kuliamini. Labda sasa kama labda wanataka kuzungumziwa na tayari tunawazungumzia. Mjini hapa bila kuzungumziwa ina maana hauna relevance. Diva ni mtangazaji mkubwa na kipindi cha redio, lazima atengeneze listenership. Yule naye bwana naye ana biashara zake, sio za uganga, sio za nini, lazima atengeneze uhitaji wa yeye kuzungumziwa, sijui nini hivyo. Kwa hiyo sasa wewe uone kwamba hapa katikati Diva alikuwa azungumziwe. Sasa kama katengeneza, afu Diva master.
Sawa.
Diva master kabisa.
Kwisa amekuwa mgumu sana kuliamini hilo swala la ndoa ya Diva.
Yes, sijaamini, lakini kama ni kweli I am mwanaume, kwa sababu Diva ni rafiki yangu, au naweza nikasema ni mtu ambaye naamini we have a history kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu na nini. Kwa hiyo I'm very sorry for her na nitamuombea kama ni kweli.
Tumalize na burudani. Najua tukiacha umbea, lakini pia upo kwenye burudani. Unaijua tasnia vizuri ya burudani.
Miaka yote.
Diamond aliandika kupitia Insta story yake akasema kuanzia mwezi wa 7 ni mwezi ambao anakwenda kuachia kazi na atakaa namba 1 kwenye trend mpaka Januari.
Yeah.
Kuna ambao walisema ni sawa kwa yeye kuandika vile, ila kuna ambao walisema sio sawa, labda angeachia tu kazi, ilikuwa kuna haja pengine ya kuandika, ku address vitu kama hivyo. Nataka tuanzie hapo kwanza. So far kwako take yako ni ipi? Kulikuwa na shida pengine yeye kuandika vile kama ambao wengine wanasema kwamba angekaa tu kimya na kuachia kazi?
Okay, well, kwa level ambayo Diamond kafikia, Diamond anaweza akaandika chochote. Na tutakiona kizuri kibaya, lakini kwa level ambayo amefikia anaweza akaandika chochote. Ni kama vile Alikiba au ni kama Harmonize au ni kama nani. Issue tu inakuja pale ambapo unafananisha maneno ya Diamond kama unavyoona mieleka ile. Unaonaga kwenye mieleka mtu anaingia ulingoni na mbwembwe. Unajua leo mtu anaenda kuchezea vitasa leo. Lakini yule anayeingia na mbwembwe ndo anachezea vitasa kinoma noma za chembe za kutosha. So far kuna baadhi ya maoni ya watu ambao wanasema kwamba ngoma yake mpya sio nzuri. Me, I think it's a beautiful song. Umeona eh? Japo of course kafunikwa na yule mtoto wa kike, ile shu shu, yes. Lakini the fact that zile style sio tiki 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 hivyo ina trend kwenye TikTok, that's a score. Yani hilo tayari ni bao. Umeona? Yani mimi ninachojua na ninachoamini kwenye ngoma yako hata likitrend neno tu ambalo umelitumia kwenye ngoma tayari hilo ni bao yani. Kwa hiyo huenda tukaendelea kumshuhudia akitoa either kama ni hits nzima au ikawa ni hits labda vipande fulani ambavyo vikatrend hivyo. Yes, lakini asijiamini sana pia. Vijana wana hasira. Naona mpaka wanafananisha na CHINO na vitu kama hivyo, lakini hivyo.
Umesema, umegusia kuhusu CHINO. Unafikiri ni sawa pengine watu kuanza kumcompare?
Why not? Why not? Yaani hata kabla hujamaliza swali lako. Hilo swali lako lina akili au
Nilikuwa naona kwa baadhi ya watu wanasema sio sawa pengine kusema kwamba kuna CHINO kwa sababu
ni sawa? Ndio maana nilikuwa nataka nikuulize hilo swali lako lina akili au halina ujazo wa akili. Kwa nini wewe unahisi kwamba CHINO sio sawa kufananishwa na Diamond? Kwa nini? Eti kwa sababu Diamond ni msanii wa zamani? No, ni sawa kwa sababu kumbuka kwamba CHINO nje ya kwamba ni kizazi kipya, his new blood, lakini mnyie, not nyie actually, watu wanafananisha uwezo tu wa utoaji wa kazi. Hatujazungumzia ulegendari. Kama ni ulegendari basi tusifananishe Diamond na Juma Nature au na kina nani. Kwa hiyo ni sawa kumfananisha tena CHINO afananishwe hadi na bosi wake Marioo. Ili Marioo naye apate kukaa na adabu zake. Na ndo watu waelewe kwamba Game ukikaa vibaya, hata yule ambaye alikuwa anakufuta viatu anaweza wewe ukaja kumuita bosi. Kwa sasa hivi utaanza kuona kwenye mabango au matangazo, atakuwepo Marioo, CHINO, si umeelewa? Na kati zamani ilikuwa ni kwamba CHINO anaenda kama dansa. Kwa ni sawa Kumfananisha CHINO na Diamond, ni sawa. Why not? Tena ni jambo ni magoli kwa CHINO kufananishwa na Diamond. Mmewacha wasanii wote mnafanisha na King Kong kama Diamond, ni sawa
Kuna video ambayo tuliona Marioo akiwa na Alikiba studio. Marioo akawa anasema hii ngoma isipo trend, akasema nakupa milioni 50, akamwambia Idani, hii ngoma isipoenda mjini, hii ngoma nakupa milioni 50, lazima itashika masikio ya watu wengi.
kweli.
Alikiba akasema kwamba wewe unataka kutrend? Kuna mtu amesema anataka kutrend, wewe unataka kutrend. So ikaonekana ile video kwamba kama Alikiba na Marioo wanaunganisha nguvu kwa kile ambacho amekizungumza Diamond kwamba nitakaa juu Julai mpaka mwakani. Unaamini kwamba kweli kuna timu imekaa labda Marioo, Alikiba kwa kile ambacho Mondi amekizungumza kuunganisha nguvu kuleta ushindani katikati? Nataka uniambie wewe kwako imekaaje hii kama mdau.
Hiyo video itabidi niitafute kwa kweli, lakini yani kama utakuwa umeunganisha nguvu hiyo ni nani, hiyo ni kustoop too low. Yani maana ya kustoop too low ni kujishusha. Yani waunganishe nguvu ili wa compete na Diamond. No, mimi nadhani ile ilikuwa ni Subaru. Yes, kwa namna ambavyo umeielezea nadhani ni Subaru tu. Ni kama vile ni Subaru wamelitupa kwa, yani kama wametupa jiwe gizani, lakini tunajua ile jiwe ni la Diamond. Yes, ni Subaru. Washindane, wapambane. Sisi tuko hapa tunaangalia na ndo tutaamua. Yes. Ila wasijigambe kabla kazi haijatoka. Ya mambo ya kujigamba haya. Kujiaminisha sana.
Naumiza.
Watanzania wenyewe na vichefuchefu vyao.
Sawa. Januari mpaka huu mwezi wa 7, msanii wako bora wa kiume ni upi?
Okay, Januari mpaka mwezi wa 7 msanii wangu bora wa kiume, Mbosso. Big time my brother, big time. Tena sio mpaka Januari, mpaka Disemba. Mbosso. Namkubali sana, he's a humble kid, yani ana adabu sana, yani he's a full package na he's not a one hit wonder. Ni msanii ambaye anatoa ngoma ambazo zinakidhi masela, mademu, wamama, watoto, yani he's a full package. Yes, and kiukweli I don't know, sijui ni nguvu kiasi gani Wasafi wanatumia kuinvest kwa Mbosso, lakini if wangetumia nguvu zaidi ya namna ambavyo wanatumia sasa hivi, yani Mbosso is just a full package my brother. Yes, kwa ni msanii ambaye yani hajue tu Mbosso nakukubali sana mdogo wangu. Na hata kwenye ICU nilisema namkubali sana sana. Yes.
Nafikiri umempa maua yake mapema kabisa.
Yani mapema sana sana. He's one of my favorite. Yani kwenye namba 1, yani namba 3 hawezi kutoka hapo yani. Yani atakuwa anapishana na watu wawili watatu. Yes. He's good.
Kaka, asante.
Nashukuru pia.